Kwanza leo nenda uanze kwa kuomba. Mwambie Mungu, hata kama sijui, naomba unisaidie nijue inatakiwa nipate nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Changamoto ya watoto ni kwamba hata wanapohitaji kupata vitu fulani hawajui wanatakiwa wapate nini. Kwa hiyo wakati wanaokuwa na fursa ya kupata vile vitu wanauchezea. Amen. Hiyo ndio changamoto ya nini? Ya utoto. Utoto ni wakati ambao hata vitu ambavyo ulistahili kupata haujui kama unastahili kuvipata. Kwa hiyo wakati huo mtu anacheza. Haleluya. Kama elimu ingewekwa utu uzimani, hakuna mtu ambaye asingesoma kwa bidii. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati huo, wakati wa utu uzima, ni wakati ambao unajua natakiwa nipate nini, lini, saa ngapi na kwa nini. Lakini wakati wa utoto ni wakati ambao haujui unatakiwa upate nini, unatakiwa ufike wapi, lini na kwa nini. Mtoto akishakula, akanywa, akajifunika shuka, akaangalia season, akaangalia tamthilia, akaamka akapewa 200 ya kula shule, akaenda shule akacheza mpira, akarudi nyumbani very comfortable na maisha yake. Hajui kesho, hajui jana. Anachojua baba ana hela. Baba ni provider. Haleluya wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kosa, ni wakati wa utoto. Maana maandiko yanasema nilipokuwa mtoto nalifanya kama mtoto, naliwaza kama mtoto. Lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimeyapatiliza mambo ya utoto. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Yesu, uyapatilize mambo ya kitoto, uanze kufanya mambo ya kikubwa. Mambo ya utu uzima kwenye ulimwengu wa roho. Mtu mzima ni yule ambaye anajua kesho natakiwa nifanye nini, natakiwa niwe wapi, natakiwa niende wapi, natakiwa nifanye kitu gani. Ukikutana na baba hajui kesho ya watoto wake inatengenezwaje, baba ana shida. Ndani yake kuna utoto ingawa ni mkubwa. Ukikutana na baba hajui kesho familia yake inakula nini, baba ana shida. Ndani yake kuna utoto ingawa ni mkubwa. Umbo ni la mtu mzima, ndevu na besi, lakini ndani yake kuna utoto. Haleluya. Kwa sababu baba tafsiri yake ni provider. Provider, mtoaji. Haleluya. Baba ni kisima cha maji ambacho familia itachota. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna hela za kwako, alafu kuna zile hela zinaitwa za mke wako. Za kwako ni za kwenu. Atukuzwe Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu baba tangu Mungu alipoumba ulimwengu, baba ni provider. Usiruhusu hata siku moja baba ukapoteza nafasi yako ya kuprovide. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho, anayekulisha chakula cha rohoni ni baba, provider. Amina. Amina. Provider, anayetoa, anayekulisha, anayekupatia. Baba ni provider. A father is a provider. Baba hachoki kutoa. Baba anatoa mpaka dunia inarudi, inaenda, inaisha. Baba anatoa. Hela ya nyanya, mwambie jirani yako, muulize baba. Hela ya mafuta, ya sukari, ya kiwanja, ya gesi, kingamuzi, bili ya maji, umeme, wazazi wake,
Baba, Baba, Baba.
wakwe, wadogo zake. Haleluya. Ukiwa kwenye nafasi ya ubaba, Na wewe ni hata kama bado hujawa baba, hauna familia, ujue wanaume sio jina kuitwa mwanaume. Wanaume ni responsibilities. Majukumu ulionayo ndio yanakugeuza jina lako, yanakufanya uitwe sasa mwanaume. Na kama hauna majukumu kuanzia leo, anza kujipa majukumu. Usichelewe kuyazoea. Unajua kwa nini? Ukichelewa kuyazoea, siku ukipata majukumu utateseka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo uanze kuzoea. Unaishi kwa baba na mama, ukirudi nyumbani usirudi mikono mitupu. Nenda na sukari. Na wanawake hapa, mwache kulea watoto wa kiume kinyonde nyonde. Mlee mtoto wa kiume ajue kwamba mimi ni dume, mimi ni mwamba, mimi ni lidude njemba. I can do everything. Naweza nikafanya kila kitu. Hata kama baba asipokuwepo hapa, mimi naweza nikasimama. Haleluya. Mtoto wa kiume ajue kazi. Mtoto wa kiume ajue mchicha unamwagilizwa. Nimesoma na kijana mmoja form 6, ananiuliza, mtumishi, hebu nielekeze wanavyopika chai. Form 6. Wazazi wana tabia mbaya sana. Form 6 ananiuliza, mtumishi, naomba unielekeze chai inavyopikwa. Nikamwambia sasa chai unaweka sifuria, alafu unaenda unachukua maji unamimina kwenye sufuria. Akasema sasa sitaelewa. Tukawa tunafunga. Akaniambia sasa muda wa kufungua mimi naomba nipike hiyo chai. Nikamwambia nitakusimamia. Twende tununue majani ya chai, tafuta mchai chai, katangawizi kidogo, tafuta na sukari, weka. Aya, weka vyote, funika, washa jiko. Kumbe ni rahisi hivi. Mkubwa anategemea atoke hapo aende chuo kikuu. A man, mwanaume. Mungu sio kwa nini nataka kufundisha hayo. Actually alikuwa hata somo langu. Haleluya. Mwanaume lazima ujue. Kwa sababu kwenye bustani ya Edeni mwanamke alikuja baada ya mwanaume kuwepo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna utaratibu wa masufuria, mwanaume angepika kabla ya mwanamke kujua kupika. Kwa hiyo ingebidi mwanaume amfundishe mwanamke kupika. Sema amina. Aliyeanza kula matunda ya kwenye bustani ya Edeni ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anamuonesha mwanamke matunda tunatoaga hapa tunakula. Haleluya. Na siku zote mwanaume usiruhusu mwanamke akakusaidia majukumu ya kwako. You will lose your family and your marriage. Utapoteza familia, utapoteza ndoa. Mwanaume hasaidiwi majukumu. Sasa kuna mtu atakataa na unadhani nimekosea kusema hivyo. Narudia tena kusema mwanaume hasaidiwi majukumu. Haleluya.
Amen.
Sijakosea kusema hivyo. Narudia tena, mwanaume hasaidiwi majukumu ya muhimu. Haleluya.
Amen.
Siku Eva alipopeleka tunda akampa mwanaume, hiyo siku ndio mwanaume na mwanamke wakafukuzwa bustanini. Feed your family. Lisha familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Lisha familia yako, give them food. Wape chakula. Lisha familia yako. Lisha kwa hekima na kwa ufahamu. Kama mambo yanakuwa magumu, hakikisha chakula hakikosi ndani. Familia yako ipate chakula. Familia yako ipate chakula. Give them food. Mke wako asikusaidie kulisha familia. Mwanaume ni mtu anayeweza kufanya chochote kwa ajili ya ustawi wa nyumba yake.
Kuna wakati familia itakosa, lakini yupo baba. Unajua baba anaweza akafanya chochote. Baba ni provider. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna wale ambao wanawake wanawazidi waume zao hela. Ipo. Mwanamke ni mkurugenzi kwenye taasisi fulani, mwanaume anafanya biashara fulani fulani ndogo ndogo ambazo hazina uhakika wa pesa kubwa. Kigezo cha mke wako kuwa na hela akizuii baba kutoa hela. Haleluya. Kigezo cha mke wako kuwa na hela akizuii mwanaume kutoa hela, kutunza na kulisha. Mwanaume, hayo ni majukumu yako. Wazazi, leeni watoto wa kiume kijemedali, kikamanda, wajijue kabisa kwamba mimi ni mwanaume. Haleluya. Ni udhaifu kweli. Umeiona baba mmoja mke wake ameugua, yuko hospitali, anaenda kuita majirani waje wampikie mke wake. Unasikia huo udhaifu? Mke wake anaumwa, yuko hospitali, anaenda kuwatafuta majirani. Majirani, tafadhali naomba mnipeko msichana, au wewe mama naomba unisaidie kumpikia mke wangu nimpelekee chakula hospitali. Mwingine nikaona mke wake amesafiri, anaenda kuita jirani aje afagie nyumba. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa nini kizazi cha kiume kinaharibika? Shetani anatafuta aharibu uhalisia wa mwanadamu halisi duniani, avuruge mwanadamu halisi duniani, ili watu watakaokuwepo duniani wasiwe watu piwa wanaume. Wanaume wakiharibika, manake kizazi kimeharibika. Nisikilize. Nimewahi kuona kuna mwanaume ni shoga ana mke. Ni shoga ana mke na ana watoto. Kabla hajaenda kwa mme wake, na yeye anaenda kwa mme wake. Si unanielewa ninachokiongea? Kabla hajaenda kwa mke wake, anaanzia kwa mme wake. Akitoka kwa mme wake ndio anaenda kwa mke wake. Kwa hiyo akija kwa mke wake, unategemea tutapata mbegu halisi ya mwanadamu. Shetani ameingilia uzao. Lakini wazazi kama wakisimama, wahakikisha tunakuwa na wanaume madume kweli, makamanda. Unajua nawapenda wazazi wa zamani walikuwa wanawapeleka wanaume jando. Kaa jandoni mwanaume ufundishwe. So unakuja unakuwa mwanaume unaanza kulialia hapo, unalialia. Mwanaume halii. Mwanaume ni kamanda. Hali ni mbaya lakini ni kamanda, anakomaa kikamanda. Yesu mwenyewe unamuona amebebeshwa msalaba. Wanawake wanalia, baba tunakulilia. Anawaambia ujililieni nyinyi na watoto wenu, mimi ni kamanda. Amena.
Amen.
Unajua vitu vimepanda bei, mambo yamekuwa ni gharama sana, siku hizi familia imekuwa ni kubwa, nimeshindwa. Kwa wanaume wanaacha mpaka kumwabudu Mungu kwa sababu wanaogopa majukumu. Unajua majukumu, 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 majukumu yamekuwa majukumu. Tunajua una majukumu kwa sababu ni mwanaume. Haleluya.
Amen.
Ni kweli una majukumu, wewe ni mwanaume. Hata usipotusimulia tunajua una majukumu. Pambana. Ukiona yamegoma, weka bustani pale nyumbani, waambie vijana mwagilia. Wewe kwambia ile mboga, naambia chume Chinese pale, chuma mchicha, chuma bamia. Haleluya. Sio kwa nini Roho Mungu ameamua kufundisha hivi.
Lakini lazima ujue, a man is responsibilities. A man is responsibilities. Hallelujah. Na nataka Alfred hiki kipande ukitenge kiwe kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kipande cha hii injili ukitenge kiwe peke yake. Tunataka tupate wanaume. Tabia ya mtoto, mwelekeo wa maisha ya mtu unaanza kutengenezwa akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 14. Hapo mwaka mmoja mpaka miaka 14. Usiachie walimu tu, hawatoshi walimu. Usiachie house girl tu, house girl tu hatoshi. Haleluya.
Amen.
House girl peke yake hatoshi. Malezi na makuzi yanataka baba ashiriki kwenye makuzi, baba ashiriki kwenye malezi. Haleluya. Baba ashiriki kwenye malezi ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ajue majukumu ya mwanaume, ajue kazi za wanaume. Atukuzwe Yesu. Mtoto wa kiume ajue, mtoto wa kiume anatakiwa afanye nini, awe na nini. Mtoto wa kiume aanze kufundishwa kufanya maamuzi. Tuna watu ni unamwona kabisa mtu ni mtu mzima, lakini kwenye decision making, kwenye kufanya maamuzi ni mdhaifu, mdhaifu. Unajua huyu akufundishwa kufanya maamuzi huyu. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya wanaume.
Amen.
Kwa sababu unajua mtoto wa kiume alelewe na mwanaume, mwanaume amuoneshe mtoto njia impasayo kuenenda nayo akiwa mtoto mdogo. Watoto wako wajue kwamba mimi nimemuona baba akiwa na taabu, akiwa na shida, akiwa na mateso, anapiga magoti hapa anaomba. Watoto wako wakuone unaomba, omba mbele yao, piga magoti, mwite Bwana, nena kwa lugha mbele yao, waoneshe kwa mimi baba yenu nikipata shida napiga magoti, Bwana ananisaidia. Tutapata kizazi kizuri cha watakaohubiri injili ya Yesu. Uamsho utatokea. Tutapata watu watakaoenda kwenye ofisi, wakienda kwenye ofisi wanaenda wanaume kweli, men of decisions, men of hard working, men of hard working, wanaume wanaofanya kazi kwa bidii, mwanaume asiyelala, mwanaume ajihurumii. Haleluya.
Amen.
Mwanaume ajihurumii. Unajihurumiaje mwanaume? Baba anakutegemea, mama anakuangalia, kaka anakuangalia, dada anakuangalia, ndugu anakuangalia, kuna na rafiki umepata anakuangalia, kuna mke anakuangalia. Lazima ujiwekezee vitu. Haleluya.
Amen.
Mwanaume hapoi. Mwanaume hachoki. Kila siku akili ya mwanaume lazima ijue inatakiwa ifanye nini, natakiwa niwe na nini, natakiwa nimiliki nini, natakiwa nipige hatua, natakiwa niongezeke, natakiwa nifanikiwe, natakiwa niwe mtu mkuu. Mwanaume lazima ajue. Wanaume wenye maono wanajua tunaenda wapi, tunatoka wapi, kwa nini tunaenda. Haleluya.
Amen.
Wanaume vijana, haleluya. Wale ambao hamna wake, haleluya. Kabla hujaoa ujue wewe ni nani kwanza. You must know your purpose first before you get married. Kabla hujaoa kwanza ujue kusudi lako la kuzaliwa ni lipi. Ujue kusudi lako la kuwa duniani ni lipi. Haleluya. Kabla hujaoa ujue kusudi lako ni lipi. So ngoja tununue TV Steve, alafu tunakuweka una chat. Tunakuwa tunakuona.
Naandika.
Unaandika? Basi ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingawa una chat tutakuja tukukamate. Tutaweka TV siku moja. Alafu Alfred unakuwa unaangalia na chat. Ndio unaenda kwenye message ile, baby I'm in church, I will check you later. Alafu tuna pale kwenye TV. Alafu wewe una zoom. Alafu naiacha kama dakika 2. Baby nipo kanisani nitakucheck baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na wale tunakuwa tunasinzia. Mungu atatufikisha hapo leo unasema. Tunanunua TV tunaweka pale. Ukiwa unasinzia tunakuzoom.
Sio mpaka tugeuke kuangalia. Kwa hiyo kila mtu aliyeko mbele yako na nyuma yako wanajua fulani analala. Tunakuona kwenye TV pale mbele. Naomba Mungu atufikishe huko.
Amen.
Hicho kitengo tutakitaja, tutakiita kitengo cha wasanuaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wale ambao tulikuwa tunaomba, tumewasha moto wa maombi, ra pa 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 pa. Yule ambaye amesimama kama mwamba, kama vile yeye ni rafiki yake na shetani. Tunaomba, yani sana kama vile rafiki yake na nani? Na shetani. Wale ndio unawazoom. Unaweka kwenye TV. Ukifungua macho ukisema amen, unaona jamaa alikuwa hata aliombi. Utafikiri anaisa kuzimu. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo wanaume vijana, kabla hujaoa ujue kusudi lako la kuzaliwa. Alafu upate mke, utafute mke anayeendana na kusudi lako. Unajua mke si urembo, mke si sura. Urembo huisha. Biblia inasema kitabu cha Mithali 31, uzuri una kikomo, upendeleo ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ulipenda meno, kuna siku yataugua hayo, atang'oa. Kuna siku yataacha kuisikia white dent, meno yanakuwa red. Bwana asifiwe. Ulipenda sura, shavu, kuna siku linaning'inia. Bwana asifiwe. Ndoa ni umilele, ni kitu ambacho hakina mwisho. Ni jana, leo na milele. Sasa wewe kama ulipenda mashavu, my friend, kuna saa anapataga mistari mistari. Amen. Yanashuka hivi. Kuna saa makeup inadunda. Kweli. Kuna saa kalolite haina nguvu kwenye ngozi. Kipako anapaka kipako hakina nguvu, anaanza kuungua. Anaanza kuungua. Huo muda sasa unataka tuone upendo wako. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu vina mwisho. Hatuoi watu, hatuoi mili. Ukipenda hips, kuna saa hips litashuka. Haleluya.
Amen.
Kuna saa litashuka. Na hiyo saa ikifika hata kuwa mke wako. Mwanamke ukienda kupata mume, hawaangalii ma handsome. Handsome sio msosi. Unapata handsome. Msosi ndio hivyo za saleti. Utapiga kazi. Utafanya kazi ngumu. Mbona wanawake juzi pale Mabatini wanajenga. Wanawake wanabeba zege. Wanawake wanasukuma mawe. Juzi niliona container kubwa limejaa neti. Ile kazi huwa ni wanaume. Juzi niliona kuna wanawake wawili wanashusha neti zile neti zinazoenda kugawa vijijini. Yanakuja makontena na makontena. Wanawake nao wamo. Weka. Inawekwa ni robota kubwa la neti. Wanawake nao wanaweka wamo. Na wanaume nao wanaweka wamo. Alafu kuanzia anafanya hiyo kazi kwa siku analipwa shilingi 10,000. 10,000. Alafu wewe kuna hela unapata unaita hela ya kitimoto. Acha dharau. Haleluya.
Amen.
Akaela kenyewe kadogo. Wewe. Anaweka hapa mpaka saa 12 jioni 10,000. Na ana mke na ana mtoto. Na watoto wataugua homa, atawapeleka hospitali, atawatibu.
Na mke ataka akasuke angalau zile za hivi tuende kilioni za 2000. Naye apendeze, aonekane na muonekano. Haleluya.
Amen.
Lakini mwanaume ni mtu ambaye anaweza kustahimili yote hayo. Akastahimili matusi kazini, anatukana na bosi, na akija nyumbani ndo baba sasa.
Amina.
Kuna siku moja nilikuwa bandarini. Nimekaa naangalia baba mizigo. Mzee mmoja akaniita mtumishi. Akasema, umeangalia muda mrefu hao watu. Nikasema hapa naangalia mwanaume. Kwa kweli mwanaume ni mtu na nusu. Haleluya.
Amen.
Nasikia mtu anasema fanya kazi kwa bidii watoto wako waimbe nani kama mama. Wasiposhiba vizuri hao hawezi kuimba nani kama mama. Mpaka mwanaume upambane ili mke wako asifiwe na watoto afu usisifiwe. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume wanabeba, wanashusha sukari inatoka Kagera Sugar inakuja Mwanza. Sukari inakuja container, semitrela ya kwanza inaenda. Semitrela ya pili inaenda. Wanabeba, wanaweka hapa mbili mbili. Alafu wanapeleka, watembei, wanakimbia. Anaachia hivi. Mpaka mgongo umepinda, umekaa hivi. Tayari tayari kwa ajili ya kuwekwa sukari. Haleluya. Wanaume ni watu ambao ili uone nuru kesho lazima ujue kuitengeneza. Vitu vinapatikana kwenye ufahamu na maarifa. Sisi wanaume tuliookoka, kinachotusaidia ni maombi. Maombi yanatupa wazo la kufanya, nifanye nini? Haleluya. Nifanye nini na hii pesa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake, haleluya. Zile mnazofundishwa kule, unajua wanaofundisha wanawake ni wanawake, na wanawake hawajui wanaume. Sema mimi. Ndio changamoto. Makungwi wanawafundisha wanawake namna ya kuishi na wanaume, alafu kumbe hao makungwi hawatujui sisi wanaume tukoje. Wanaambia unajua ukiolewa shughulika, shughulika katika. Hiyo sio dawa ya ndoa. Wanawake, wanaume hata wapendi hiyo. Haleluya. Wanawake, haleluya. Acha mimi leo niwafundishe, sema amina. Enza nyuma nilikuwa nawaambia najua kwa jinsi ya rohoni. Sasa hivi najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Mwanaume wewe acha kuchoma muda kumuonesha nini? Mapenzi. Kumuonesha unampenda. Usipoteze muda sana. Wekeza nguvu yako kwenye kutii. Umeambiwa nenda, nenda. Fanya, fanya. Kula, kula. Kunywa, kunywa. Omba, omba. Chukua, chukua. Beba, peleka, fanya. Utii basi. Wanawake wameandika Limbwata. Kitabu wamekiandika kinaitwa Limbwata Pasipo Dawa. Na kuna wanawake unakuta maskini kanaloga mume wake, eti mume wangu anipende. Mwanaume anapenda anayetii. Acha kuloga. Sasa unakuta huyu mwanaume analogwa na mke wake, alafu analogwa na mchepuko. Si unaelewa? Mchepuko anamloga mwanaume amwache mke wake aje kwake. Mwanamke naye anamloga mume wake ampende sana. Kwa hiyo hapo tunatengeneza zuzu. Unakuta limepigwa dawa za Tanga, huku limepigwa dawa za Tabora. Alafu limewekwa pale katikati linazungushwa kama pia zuzu jinga jinga. Kwa mwanamke angeloga kidogo tu kwa kutii. Kwa sababu wanaume wanatakiwa watiiwe. Yaani natural jinsi mwanaume alivyoumbwa. Mimi sinawaambia. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu wao wanaofundisha wanawake kukaa vizuri na ndoa, wenyewe kwanza hawana ndoa. Kungwi ana talaka, ameshapewa talaka mara 3, ameshaachika mara 4. Ndio anamfundisha mwanamke namna ya kufanya ili ndoa yake idumu, namna ya kufanya ili mume wake ampende. Anamfundisha uongo kwa sababu hajui. Zote hizo ni mbwembwe, ni mbwembwe. Mungu alichokisema, mwanamke atamtii mume wake, alafu baada ya hapo mume atampenda mke kama vile Yesu alivyolipenda kanisa. Yesu alilipenda kanisa mpaka akaenda msalabani. Hata ukienda kwa mganga gani, huwezi mloga mmeo akafikia kiwango cha kukupenda kama Yesu alivyopenda nini? Kanisa. Lakini ukitii atakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa. Haleluya. Haleluya. Wanaume, fanya kazi, jikumbuke. Jikumbuke na kasoksi. Jikumbuke na kasuruali. Yes. Jikumbuke na kakiatu. Jikumbuke na katai. Niamini, hata usipokuwepo hatufi. Familia yako hawafi. Kwa hiyo kuna wakati ujikumbuke kidogo. Usiwe too rough. Mwanaume kijana, haleluya. Hakikisha unakuwa smart. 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 Nadhifu. Kwa sababu hata ukiwa rough hatutakuhurumia. Ulimwengu jinsi ulivyoumbwa haujampa mwanaume nafasi ya kuhurumiwa. Kwa hiyo hata kama ukiacha kujipenda, ukaacha kuvaa vizuri, hauhurumiwi. Watu waache kukaa kuhurumia wanawake, waache kuhurumia. Sio unaona jana ilikuwa siku ya wanawake duniani. Ilikuwa siku ya wanawake duniani. Wanasherehekea na wao wanasherehekea. Bwana asifiwe sana. Wanashangilia, jamani, ili ya mama, wa mama duniani si wanawake, mwanamke hodari, mwanamke jasiri, mwanamke sijui nini. Kusimamia watoto, kupika, kuosha vyombo, kufua nguo, kupiga pasi. Eli ya siku ya mama. Na mwanaume anataka ufanyiwe siku ya wanaume. Yesu ana mwanaume anataka afanyiwe birthday zamani, lakini Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanaume anataka tununulie keki 50,000 aimbiwe happy birthday to you. Ni kweli, lakini kwa mitazamo ya kikamanda. Mbeje nako nakuona kwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio mbaya, sio dhambi. Ni mitazamo. Unajua kila mtu ana mitazamo yake. Mimi ni mtazamo wangu. Bwana asaidie sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa? Mungu akubariki. Ujue nafasi yako. Ujue nafasi yako kwenye maono. Ujue nafasi yako kwenye maisha. Ujue nafasi yako kwenye familia. Ujue kwamba kila jicho linakutazama. Hata jicho la ambao hawajawahi kukujua. Hata ambao hawajawahi kukusaidia. Provided tu wewe ni mwanaume. Hata wale ambao hawajawahi kukupenda. Provided wewe ni mwanaume. Kuna wakati watakuhitaji. Kanisa, wewe tunahitaji wanaume. Kwa sababu ni people of decisions. Watu wenye maamuzi magumu. Ambao tunasema tunataka tujenge nyumba ya Mungu hapa. Nani alete milioni 2? Lakini ya mwanamke mpaka uipate milioni 2 wewe.
Ni ngumu. Bwana tusaidie sana. Nataka wanaume wenye nguvu za maamuzi. Au anasema tunajenga hapa jengo la Mungu, hekalu la Mungu. Mwanaume mmoja bati 100. Wewe tuhesabie bati moja shilingi 25,000. Utupigie milioni 2.5 tuweke bati. Mwanaume mwingine aweke milioni 1, tuongeze bati. Mwanaume mwingine alete milioni 1, tuweke chuma, tuweke chuma. Mwanaume mwingine alete milioni 1, tupige blundering. Weke milioni 1.5, tupige blundering. Haleluya. Mwanaume mwingine alete 500,000, tuvute umeme. We need men. Kwa sababu wanaume wana maamuzi. Haleluya. Unajua maisha ya mwanaume mwanamke hawezi kuishi. Mwanamke hawezi akawa anatoa kila saa. Hawezi. Lakini mwanaume anaweza. Kwa tamani tukiwa na wanaume hapa, tuwe na makamanda. Haleluya.
Amen.
Amen. Sawa. Zamani naanza upya injili sasa.